Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangulia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kutuwezesha kuwa hapa na tukakutana na kikao hiki.
Jieleze.
Mimi naitwa Bi Ashura Hassan, ni katibu wa JUWAKITA mkoa wa Kagera. Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hiki, awali ya yote tukushukuru sana na sana JUWAKITA kwa mwaliko wa kutualika katika kikao hiki ambacho mwanzoni mmetueleza kwamba ni mwendelezo wa vikao ambavyo mmeshafanya kama mara mbili au mara tatu. Mheshimiwa Shehe, nashukuru kwa sababu yaliyosemwa hapa mengi mimi nimeyaandika na nimeyaandika kwa manufaa ya JUWAKITA sambamba na baraza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi tu niombe kupitia kikao hiki basi JUWAKITA kama itawapendeza, JUWAKITA wawe wanaalikwa kwa faida tuliyoipata sisi leo, basi na wengine mikoa yote wawe wanaalikwa kushiriki katika vikao hivyo. Kwa mfano leo Mwanza wamekuja na wajumbe wa JUWAKITA, Shinyanga, Geita na kwingine kote. Nina imani kabisa kwamba na wao wangefaidika kama tulivyofaidika sisi. Hilo ni moja. Lakini la pili, niombe kupitia nyinyi, kwa sababu tunaambiwa sisi wakina mama ni ubavu wa kina baba, na sisi tunasimamia kutoka nani, katiba ya BAKWATA kifungu kile cha mwisho kabisa kule. Sasa kupitia hapo kwa mfumo huu wa kanda, basi mtusimamie kanda, tupatikane tena umoja au tukae kama JUWAKITA kanda, na sisi tuweze kutambuana na kufikisha fikra zetu kama itawapendeza. Lakini niseme tu kwamba sisi JUWAKITA mkoa wa Kagera tunaendelea na harakati. Yale mliyosema ambayo nasema kwamba tumefaidika, sisi tulishaanzisha, na hapa JUWAKITA mkoa sisi kupitia michango yetu tuliamua kufungua M-Koba. M-Koba ambayo tunachanga pesa mle ili iweze kutusaidia kuzunguka katika mkoa wetu. Mkoa ni mkubwa na tunategemea sisi tupite kule, na hatuwezi kwenda kwa mguu kizamani, inabidi tuwe na nyenzo, na nyenzo ni lazima tutafute ni jinsi gani tunakwenda huko. Basi kupitia hiki kikao, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe pia mashehe wetu wa wilaya kule waende nao wakahamasishe na JUWAKITA iwe imara, patikane uongozi katika kila wilaya ili iweze kuturahisishia kazi na ile michango au shughuli mbalimbali tunazosema ili iweze kuwa na ufanisi ndani ya baraza. Niombe nikushukuru sana kwa kutupa nafasi hii na kuweza kutualika, na tunaomba mtualike siku zote. Shukrani.